Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana shabu min shababi fil madrasati Sadaqatul Jariya. Mimi ni kijana miongoni mwa vijana wa madrasa Sadaqatul Jariya. Qaddamtu huna ladaikum, nimesogea hapa mbele yenu liuqaddima lakum muhaddathatun qalila, kwa ajili ya kuwatangulizieni maneno kidogo, wa kabla shay'in, na kabla ya chochote. Ashkuru Allah awalan, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Wa aqul, basi nasema alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa kulla shay'in alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, wassalatu wassalam ala nabii khataman anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, wa ba'd. Wa ashkuru walidayya alladhani rabbayani mundu saghira, na washukuru wazazi wangu wawili waliolea katika nilikuwa mdogo, huma au Abdul Karim bin Hussein maa zaujati, pamoja na mke wake Zawadi binti Zaid. Asalullah yahfidhuhu, namuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi min kulli shadaidi, kwa kila shida, wal balaa, na mabala. Allahumma ij'al bainahum mawaddatan wa rahma. Amin, amin, amin. Wa ashkuru ulama taifatun Mwanza Tanzania, na nashukuru wanachuoni wote wa Mwanza Tanzania, Alhaji Sheikh Hassan Kabeke wal Haji Sheikh Musa ibn Rajab wa Sheikh Abdul Karim ibn Hussein. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait. Amin, amin, amin. Wal ana adkhul fil madda, na hivi sasa naingia katika mada. Wa mada tahusu al-aman, na mada yangu itahusu amani. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh, kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Ibrahim, aliposema Ibrahim, rabbi, ee Mola wangu, ij'al hadha baladan amina, jalie nchi hii tukufu kuwa na amani, warzuqhu ahlahu min athamarat, na uwape riziki ya chakula watu wake, man aminu minhum billahi, miongoni mwa waliomwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Au ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye anasema, man rizqul amani, hakika riziki ya amani, fil awtani, katika mji, muafa fi abadani, na afya katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku hiyo, faqad hizat lahu dunya bihadha fiha, kana kwamba mtu huyo amekusanyiwa dunia nzima na vilivyomo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imam Tirmidhi. Qala Sheikh Zaid Mudkhil rahmatullah, amesema Sheikh Zaid Mudkhil Allah mrehemu. Wa fi hadha alhadithi, na katika hii hadithi dalilu ala, kuna dalili anna min rizqul aman, hakika riziki ya amani, fil awtani, katika kiwiliwili, wal afiyatu fil abadani, na afya katika kiwiliwili chake. Wabaitan yaskunuhu ibnu adam, na nyumba anaishi ya mwanadamu, at'am yaumihi, kuna chakula cha siku hiyo. Faqad istakmala ni'amahu, hakika mtu amemiminiwa neema, alladhi, neema ambayo yajibu an yadima shukruhu Allahu alaiha, wajibu adumu kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu fi surati Al-Ankabut, katika surati Ankabut aya 67, aya 67, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, je, hamjaona nchi takatifu tulivyoifanya kuwa na amani? Wayutakhatafu nnasu min hawlihim, na watu wengine wanyang'anywa amani kutoka kwa majirani zao. Ayuha nnas, enyi watu, ana akhafu lmuda, mimi nahofia muda, laula hadhihi, lau isingekuwa muda, lastamartu kathira, ningeendelea sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqimu swala, na mswali, watau zaka, na mtoe zaka, warkau marakiin, na mrukuu pamoja wenye kurukuu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume.
Sayyidina Nuhu alayhi salam, na bwana wetu Nuhu rehma na amani ziwe juu yake. Nabii Muslim alikuwa nabii Muislamu. Sayyidina Ibrahim rehma na amani ziwe juu yake. Nabii na bwana wetu Ibrahim rehma na amani ziwe juu yake. Nabii Muslim alikuwa nabii Muislamu. Sayyidina Ahmad rehma na amani ziwe juu yake. Na bwana wetu Ahmad rehma na amani ziwe juu yake. Nabii Muslim alikuwa nabii Muislamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Takbir! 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 La, ya wanafunzi wangu ni wacha Mungu sana. Wanasoma wanalia kwa sababu maneno mazito. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Takbir! Takbir! Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Aziza Yahya ni mcha Mungu sana, ndio maana analia. Yaani wanafunzi wangu wako vizuri.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana shabu bishababi, mimi ni kijana miongoni mwa vijana fi madrasa Sadaqatul Jaria, katika madrasa Sadaqatul Jaria. Wakati ona kudamakum, nimefika hapa mbele yenu ayuhal muslimun, enyi Waislamu. Wa kabla an adkhulu fil madhmun, na kabla kuingia katika madhurun, ashrau ala shukri, na fungua kinywa changu katika kushukuru. Fa aqul, basi nasema alhamdulillahi mu'alifil fitali ala ghairi mithalin sabaqa wal musarrifil qadari bimashiatihi fi kulli ma khalaqa man mustaqiman hadahu wa fasaqa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Wathani, na shukrani yangu ya pili, ashkuru walidayya alladhani rabbayani mundu saghir, na ashukuru wazazi wangu wawili tangu mdogo, huma nao Ahmed ibn Ernest wa ma zawjati Husna bin Said. Allahumma ij'al bainahuma mawaddatan wa rahma. Ashkuruhuma shukran jazila fi tarbiyatihima alayya. Allahumma as'alullah an yahfadhuhuma min kulli shadaid wal bala. Wa ashkuru warathatul anbiya'i, na ashkuru warithi wa mitume, wa hum Alhaji Sheikh Hassan Kabeke wa Sheikh Uthman Daki wa Sheikh Ija ibn Faizi wa Sheikh Musa ibn Rajab. Wa ashkuru al-asatid, na ashkuru maustadh al-ustadh Abdul Karim ibn Hussein wa Ustadh Hassan Maulidi Kiwe. Allahumma hafidhna min uyuni nadhirin wa fi qalbi hasadi. Amin, amin, amin. Wal ana adkhulu fi tarikh Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na sasa naingia katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa Rasulillahi ala nas kafa, na mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiya'i, wa mwisho katika manabii, wa imamu rusuli, na imamu wa mitume. Jaa bidini alislamia, alikuja katika dini ya Uislamu. Ashrafi kabirati, alikuja katika kabila tukufu fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makkah. Wa tasila nasabahu bi Ismail ibn Ibrahim, nimeshikamana nasabu yake na Ismail mtoto wa Ibrahim sallallahu alayhi wasallam, rehema na amani juu lao. Waliduhu, na baba yake Abdullah ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Qusay ibn Kilab. Wa ummihi Amina bint Wahabi, na mama yake ni Amina mtoto wa Wahabi ibn Abdul Manafi ibn Qusay ibn Zuhratan ibn Kilab. Walaqad tufiya waliduhu, na akiwa amekufa baba yake na mtume, wa huwa fi batni ummihi, na mtume akiwa tumboni mwa mama yake. Wa umruhu 18 sana, na umri wa baba yake na mtume alikuwa ni miaka 18. Wadufina bil Madina, na alizikwa katika mji wa Madina.
Walam yatruku shay'an min almali, na hakika babake na mtume hakumwachia mtume mali yoyote. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ana akhafu almuda, mimi nachelea muda, lakinaha lau zingekuwa muda astamirta kathira, ningeendelea sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallama wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, adkhul fi mada, naingia katika mada wa mada itahusu nadhifu, na mada yangu itahusu usafi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, Al-Islam nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu la yadkhul jannata illa nadhif, hakika hamtoingia peponi mpaka mjisafishe. Fatanadhafu qismani, usafi una aina mbili. Al-awwal, ya kwanza, nadhifatul jarjiati, usafi wa nje. Wa thani, na ya pili, nadhifatul dakhiliati, usafi wa ndani. Nadhifatul jarjiati, usafi wa nje umegawanyika katika sehemu mbili. Al-awwal, ya kwanza, nadhifatul malabisi, usafi wa mwili. Wa thani, na ya pili, nadhifatul jismi, usafi wa nguo. Nadhifatul dakhiliyati albaati, usafi wa ndani umegawanyika katika sehemu nne. Al-awwal, ya kwanza, nadhifatul qalbu, usafi wa moyo. Wa thani, na ya pili, nadhifatul nafsi, usafi wa nafsi. Wa thani, na ya tatu, nadhifatul ruhi, usafi wa roho. Wa al-arba, na ya nne, nadhifatul aqil, usafi wa akili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Takbir. Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu nimeshawaambia, mbona mnapendelea kwenye kutunza? Mbona mimi hamnitunzi? Jamani, hivi mpaka nijiombee jamani, mpaka na mimi niombe jamani. Waislamu, takbir. Takbir. Mashallah, mashallah. Sallallahu ala Muhammad.
Kuvaako basi nasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, thalathatu la yadkhuluna aljanna, watu aina tatu hawatoingia peponi: mudminul khamr, mwenye kutengeneza pombe, waqati'u rahimi, na mwenye kukata undugu, wa musadiqun bisihri, na mwenye kusadikisha uchawi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, alaikum bisidqi, kuwa mkweli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, atulu jaria, mlishe mwenye njaa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, atulu shatru iman, usafi nusu ya iman. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Talibatu min tulabi madrasatu Sadaqatul Jaria. Mimi ni mwanafunzi wa kike miongoni mwa wanafunzi wa madrasa Sadaqatul Jaria. Waqaftu huna kudamakum, nimesimama hapa mbele yenu bimujiikum, kwa ujio wenu, washaraftu bisharafikum, nimetukuka kwa utukufu wenu, laisa bitaliati, wala sio kwa ujeuri, wala alfahriati, wala kwa ufahari, illa bitaati Allah, isipokuwa ni kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Wal ana ashkurullah, na hivi sasa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naomba wekeni, wekeni, wekeni. Msininyime. Msininyime sadaka na mimi. Msininyime. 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 Wekeni, weka. Huu mfuko ujae. Mama yangu mesha. Weka. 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 Sio mjazie mwenyewe.
Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Assalam kabla al-kalami, toa salam kabla kuzungumza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Alaikum bisidqi, kuwa kweli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. La tajassasu, msipelelezane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Atimu jalia, mlishe mwenye njaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toa salam kabla ya kuanza mazungumzo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Alaikum bisidiki, kuwa mkweli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Atimu jalia, mlishe mwenye njaa. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Al-Anas radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas, adhabu za Mwenyezi Mungu zimwepuke. Qala Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana, ee Mwenyezi Mungu tunakuomba heri katika dunia, wa fil akhirati hasana, na tukienda ahera utupe heri nyingi, wa qina adhaban nar, na utulinde na adhabu ya moto. Muttafaqun alayhi, hadithi haina shaka ndani yake. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad.
Iqra FM.